Ukisoma maandiko matakatifu tunaambiwa samehe 7 mara 70, lakini pia swala zima la msamaha ni kitu fulani ambacho ni kinaruhusiwa, lakini pia ni kitu kizuri tu kwenye jamii zetu ambazo tunaishi. Bana, kwa maneno hayo na kukutanisha na story ambayo inamhusisha msanii mkongwe wa game ya Bongo Flava, mtaje kama Q Chief. Ametangaza pia msamaha mwingine hadharani siku ya leo kwenda kwa Adam Mchomvu. As we know kwamba Adam Mchomvu ni presenter pale Clouds na ni presenter wa kipindi cha XXL. Mwaka jana au mwaka uliopita 2023 walitofautiana kati ya Q Chief pamoja na Adam Mchomvu katikati ya interview, kitu ambacho kilipelekea wawili hao kugombana, na ndipo Adam Mchomvu alimshushia kipondo Kiuchila, alafu kesi ikafunguliwa mahakamani. So siku ya leo masaa kadhaa aliyopita pia Kiuchila kupitia mtandao wake wa Instagram kuna mkeka mrefu sana ameuandika pale, ikiwa ni kutangaza msamaha wake hadharani kwenda kwa Adam Mchomvu, lakini pia amewamention pia watu ambao wamehusika kwa namna moja ama nyingine kumshauri ili aweze kumsamehe mwanetu huyo hapo Mchomvu kutoka Asiri. Maisha yaendelee kama kaa. Alafu 2024 ikiwa ni mwaka wa kufosi, pengine baraka zinaweza zikafunguka kwa upande wa Kiuchila, lakini pia hata kwa upande wa Mchomvu na sisi watu wengine. Sasa kuna ujumbe hapa nakusomea the way ambavyo Kiuchila ameandika pale kupitia mtandao wake wa Instagram. Ameandika, good morning, nafsi inaniambia hakuna mkamilifu. Ukweli ni kwamba niliumia sana na mpaka leo sikupata majibu why, ila mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Leo nafungua ukurasa mpya kwako na kwangu. Nachukua wasaa huu kukusamehe kutoka moyoni mwangu. Nimekukunjulia nafsi. Haikuwa rahisi kuamua, ila dunia imezungukwa na wema na wabaya. Shukrani zangu na asante nyingi kwa wakili wangu Clevery Mloe, my brother Majani, Makochali, Fidovato, Wasiwasi Mwabulambo, DJ Feti, Sudi Brown, Askofu TZA. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwaomba radhi wale wote walioguswa na waliokuwa na mimi katika kipindi kigumu nilichokuwa napitia. Naamini sisi ni watoto wa Mungu. Kama mimi nimeweza kumsamehe, na nyinyi pia kwa wasaa wenu mtamsamehe. Kama haitoshi, ninamwombea radhi na ridhaa nyingine kwa watu wote aliokuwa akifanya nao kazi na sasa hawafanyi naye kazi kama balozi. Huyu ni kijana na ana majukumu kama mtu mwingine. Namwombea kwa kauli yoyote ile niliyoisema ikaleta sintofahamu, basi nawaomba ikawapendeze, arudi kwenye majukumu yake. Imeisha bro, ni 2024, amani itawale Rasta. My love to Brandon, last to Clouds Media Group. Nitakaa chini na mawakili wangu nikaangalie jinsi ya kulimaliza hili mazima. Kwa haya machache, let's call it a day. May Allah stand before us. Amen. Ameandika hivyo Q Chief kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikiwa ni kutangaza msamaha wake hadharani kwenda kwa presenter Adam Mchomvu. Walitofautiana katika kipindi cha XXL na alishushiwa kipondo, kitu ambacho kilipelekea pia kujifungia ndani wiki nzima akiwa anajiuguza. Lakini siku ya leo mara baada ya kumsamehe TID wiki iliyopita, siku ya leo pia tena tunamuona Q Chief ametangaza msamaha wake kwenda kwa Adam Mchomvu. Lakini ukienda kwenye upande wa comments, kuna comments hapa ambazo wadau walikuja kucomment kupitia hichi ambacho amekiandika Kiuchila. Naiona comment ya mdau mmoja hapa amemwandikia akimuuliza kwamba bro, unakaribia kufa nini? Mbona unaomba sana msamaha? Hicho ndicho ambacho amekiandika. Lakini naiona pia comment ya Juma Nature, Saa Nature, yeye ameandika Mukide, alafu akaweka na mkono pale wa kupunga kwamba mkono wa amani yule pale, na sheria hivyo. Lakini pia naiona comment ya yule wakili wa Q Chief ambaye anaitwa Clevery Mloe, yeye ameandika all we need is love brother. Akasindikiza na emoji pia za makopa kopa pale. Hivyo ndivyo wadau ambao wamekuja kucomment, lakini pia comments ziko nyingi sana kufuatia huu ujumbe ambao ameandika Q Chief kwenye mtandao wake wa Instagram. Nini maoni yako kufuatia uamuzi huu? Tuandikie pia kwenye comments, lakini pia hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu ya VOT Media. Tufuatilie pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram na Twitter kwa jina la VOT_media, lakini pale Facebook ni VOT Media TZ. Ni Mausha Prasta, till next time, bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.